E bwana, miongoni mwa stori ambazo zimeweza kuchukua attention sana katika social media mbalimbali ni hii inayomhusu msemaji wa zamani wa Yanga. Huyu si mwingine, ninamzungumzia Haji Manara. Na pia kuna voice ambazo zimeweza kusambaa katika social media na zikionyesha ya kwamba ni kweli kuna ugomvi uliotokea kati ya Haji Manara na aliyekuwa mke wake. Na pia Haji Manara ameweza kudhibitisha hilo na ameweza kusema ni kweli ameweza kuachana na aliyekuwa mke wake ambaye anajulikana kwa jina la Rushaina. Na pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara aliweza kumposti mke wake mkubwa ambaye anajulikana kwa jina la Ruby. Akaweza kuweka na maneno mazuri pale kwenye caption, akasema kwamba ni basi tu uchawi upo, Bugatti nina mke mzuri nyie, hadi najiogopa. Halafu kwa kuvaa ni balaa na nusu, anajua kisha anajua tena, anajua nini avae, wapi, depends na tukio. Ni mwanamke classic, yes, yupo zaidi ya standard, ni class. Akasema kubwa yote decent na ana haiba ya kuonekana kwa chochote atakachovaa. Ni ka Beyonce fulani hivi amazing. Mara nyingi naona comments zenu zikisifia kuwa najua kuvaa vizuri. Mabibi na mabwana, sio hodari wangu, ni huyu beauty wangu mimi. Yeye ndio hupanga nini nivae, kuna muda nambishia. Yeye ananiambia nisikilize mimi. Wallahi nikitoka tu najiona fulani hivi la kibongo bongo wakati ni shomvi toka Kariakoo. Mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Living Solomon anasema wanawake klaski na wenye mvuto ndio watakaokuwa wengi peponi. Wenzangu mie tuendelee kuomba Mungu. You know what? Wanawake wa aina hii hawana kupepesa macho juu juu. Ukikaa naye mahali, akili na macho yake ni kwako. Utulivu ni 100%. Halafu linatokea jitu linabisha kuhusu uchawi hamna. Upo, upo, upo. Na bongo ndio balaa. E Mungu we, nitunzie huyu mke, nife anizike na eda anikalie ya Rabi. Alafu akasema tena, ikitokea nimeoa mke mwingine na Ruby yupo, niiteni jibwa milele. Lakini pia tumeona baada ya Haji Manara kuweka hiyo posti katika ukurasa wake wa Instagram, mke wake ambaye ni Ruby naye hakuwa mbali sana, akaona bwana isiwe shida, naye akaweka picha ya mume wake ambaye ni Haji Manara, naye pia akaisindikiza hiyo picha na maneno, akasema kwamba kila kitu ni subra, na kuombea subra mume wangu, na kuombea utulivu na hekima kipenzi changu. Usijaribu kumjibu yoyote kuanzia sasa, endelea kuwa na kifua kipana na hili litapita muda sio mrefu. Wewe ni mwanaume jasiri mno, na ndio maana neno lako la kila anayekutukana unaniambia tumwachie Mungu. Basi na hili mwachie Mungu. Kuwa kimya, endelea na majukumu yako ya kazi. Yana muda basi. Dunia hii hii ndio itaongea ukweli siku chache zijazo. Usijali abadan. Endelea kujali familia yako na mambo yako tu. Acha haya yanayoendelea sasa, acha. Umesema umejifunza, sasa inatosha. Fanya vitendo tu, mengine tumwachie Allah. Akaendelea kusema kwamba mke wake huyu Ruby akaendelea kusema kwamba nakupenda mno na nipo kwa ajili yako leo na kesho yake, my husband. Akaweza kuweka pale makopa, alafu akaweza kumtagi mume wake Haji Manara. Haji Manara akaenda kwenye comment ya Ruby, akaweza kucomment pale akasema, nakushukuru sana mke wangu na nimesikia neno lako, sijibu lolote, na uzuri wake sio ya kudumu, yatapita, na mimi nitaendelea kuhifadhi ya sirini na kupenda mke wangu. Bwana, hayo ndio yanayoendelea katika social media mbalimbali kuhusu kuvunjika ndoa ya Haji Manara na mke wake mdogo. Usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa habari nyinginezo nyingi na nzuri.